Sura 14 na mstari wa 23. Lakini tukitoka hapo tutasoma Kolosai sura 3 mstari wa 16 hadi 17.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 23. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Haya, neno langu ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante sana. Soma tena, soma tena Kolosai, waraka wa Paulo kwa Wakolosai 3:16 hadi 17.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Kwa wingi. Ndiyo.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye.
Au kwa tendo. Yesu. Kwa yeye. Tumekwisha kuomba na tuendelee na maandiko matakatifu. Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa njia yake. Na katika Kolosai 3:16, Kolosai 1:16 anasema hivyo hivyo, vitu vyote vilifanyika alipokuwepo huyu neno. Neno kumbe ni Yesu. Kumbe watu wanapaswa kuwa na neno mioyoni mwao, kuwa na neno mioyoni mwao. Neno hili la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu Kristo mwenyewe alikaa ndani. Wakati ule wa Jumatano nilizungumzia na kufundisha, kuelekeza vifungu mbalimbali kwamba unafanywa imara na Kristo Yesu ili katika utu wa ndani. Nieleza sana utu wa ndani. Kumbe kinachomfanya mtu awe na ubinadamu, awe na utu wa Kristo anaotengeneza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaingia ndani, haliozi ndani, linahuisha ndani, linajalia ndani. Na ndiyo maana hata tukikaa mwaka bila kusikiliza maandiko, bado tunaweza tukasimama kwa bahati lakini, kwa bahati lakini, kwa sababu kwa bahati, nasema kwa bahati kwa sababu wengine bila neno la Mungu kusikia hawawezi kusimama imara. Na nimeona kuwa kufanywa imara na utu wa ndani ni neno la Mungu peke yake inaweza kufanya kazi hii. Ni neno la Kristo peke yake, kwa kuwa Kristo ndiye aliyetoa uhai wake na sisi tu watu wake. Kristo anaendelea kufundisha katika Kolosai 3:16 ile tulivyoona, tumeona kwamba neno la Mungu likaa ndani yetu, kila mmoja atasimama, kila mmoja atamtafakari Mungu, kila mmoja atajazwa nguvu, kila mmoja atainuliwa, kila mmoja atabarikiwa na kila mmoja ataona. Kwa nini Paulo aliwaandikia Wakolosai akiwafundisha hayo? Ni kwa sababu katika Injili ya Yohana aliwaeleza kwamba mimi ndiye neno, vyote viliumbwa kwa neno. Na tuliona Paulo akiwaandikia watu katika Wakorintho wa kwanza 3:16 kwamba Mungu Baba na Yesu Mwana na Roho Mtakatifu hufanya makao ndani ya kila mtu ambaye amemwamini Yesu. Ndio sababu neno la Kristo linaweza kukaa ndani yetu. Neno gani? Ni neno lenye nguvu. Yeremia 23:29. Yeremia 23:29 ni neno lenye nguvu. Kuna maneno mengine hayana nguvu. Kuna maneno mengine hayana nguvu. Maneno ya watu hayana nguvu. Na
Mstari wa 29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Ndiyo. Ivunjayo mawe vipande vipande. Siku za Jumatatu ambayo ni kesho, nitakapoondoka kuelekea mahali mahali, atakayenipigia simu yeyote, sauti itakayotoka ni tofauti na sauti itakayotoka siku ya Alhamisi na Jumanne na Jumamosi. Kwa sababu gani? Ni neno hili hili, mdomo huu ulikuwa ukitoa sauti ya neno la Mungu, maana yake neno lina upako. Jamaa mmoja nilinunua kwake kiwanja, niliponunua kiwanja akaniambia amekuuzia yeye kwa sababu ni mchawi, na watu wote hawakuuzii, wanamuogopa katika uchawi wake. Mimi nikamwambia kama ni uchawi, uchawi umefika mwisho, neno la Mungu limekaa ndani yangu. Jamaa akaniuzia, nadhani niliuzia kama eka 2. Sitamtaja jina, inawezekana mjomba wako au shangazi yako au babu yako.